Hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'nun qala hadathana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin liyun'ilhuma jami'an au liyuhfihima jami'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja, mamoja avae viatu vyote au avue viatu vyote, yani liyahfihima jamia, au atembee pekupeku kwa miguu yake yote miwili. Hadathana Qutayba an Malik an Anas an Abi Zinad nahwa, mfano ya hadithi. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, anasema anha almusannifu ma yataallaqu bi sifati nalihi sallallahu alaihi wasallam, alikataza kwa maana anha, akamalizia mtunzi kwa yale yanayofungamana na sifa za viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharaa fi dhikri haji, kisha akaanza kuelezea mwenendo wake fi lubsi nal, katika uvaaji wa kiatu. Fa aurada haditha Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kisha akaileta hadithi ya Abu Huraira kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtume sallallahu alaihi wasallam qala, alisema la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja, bihaithu takunu ihda rijlain man'ulatan, kwa maana ikawa mguu mmoja umevaa kiatu, wal ukhra hafiyatan, mguu mwingine pekupeku. Usifanye hivyo, usifanye, akataza. Wa qawluna, kauli yake Mtume aliposema liyun'ilhuma, avae vyote viatu viwili, jamia, katika miguu yake vyote, au liyuhfihima jamia, au avue vyote. Ayani imma ayamshia birrijlain man'ulataini, mamoja atembee akiwa amevaa viatu viwili katika miguu yake, au yamshi bihima hafiyataini, au akiwa mwenye kuvaa, akiwa hajavaa miguu chuma pekupeku, miguu yote miwili. Fanya hivyo. Amma an takuna ihda arrijlain hafiyatan wal ukhra man'ulatan, ama kuwa mguu mmoja uko peku na mwingine umevaa. Fahadha alladhi naha anhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, haya ndio ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza. Wa awdaha, na akaweka wazi ma dhukira fil hikmati fi dhalika amran, na vile vile akataja hikma ya kufanya hivyo, kwa maana akataja hikma ya jambo hilo. Hikma ya kwanza, al-amru al-awwal, qila li alla yakuna fi dhalika tashabbuh bishaitani, kutembea mtu amevaa kiatu kimoja, mguu mmoja kingine mguu mwingine hujavaa, ni kujifananiza na sheitani. Walihadha ruya fi baadhi turuqi alhadith ziada, kwa sababu katika riwaya baadhi ya mapokezi ya hadithi zingine zimekuja katika njia za hadithi kuzidi kwa riwaya maongezi, kwa maana ilikuwa hivi, alikasema hivi, inna shaitana yamshi binnali alwahida, kwa sababu shaitani anatembea na kiatu kimoja. Yaani shaitani anatembea na finali wahida, na kiatu kimoja, kwa maana mguu mmoja hakuna kitu, ndio makusudio. Allahu ta'ala a'lam. Al-amru thani, jambo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan. Sheikh Abdul Razzaq anasema ili sehemu ya pili kutofaa ni haram, Mtume amekataza kwa sababu sehemu ya pili, angalizo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan, isije ikawa kudhulumu mwili. Yaani kiatu kudhulumu mwili vipi? Kiatu kimoja umevaa kwenye mguu alafu kiatu kingine hujavaa. Fashariatu amarat al-insana bil'adl, sheria ya Uislamu imeamrisha mwanadamu kuwa mwadilifu, hata ma badanihi, awe mwadilifu mpaka katika mwili wake. Sheikh Uthaymeen nani Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alikuwa anavaa saa mkono wa kulia na kushoto kote, saa mbili mkono wa kulia na kushoto Sheikh Albani.
rahimahullahu ta'ala. Kuna wanachuoni ambao kuna kusimamia sunna, fikiria sunna sana, lakini Saleh al-Iraqi nani. Naam. Naam. Fa angalizo la pili, lialla yakuna dhulman lilbadan, isije ikawa kudhulumu mwili. Yaani kiatu kudhulumu mwili vipi? Kiatu kimoja umevaa kwenye mguu, alafu kiatu kingine hujavaa. Fashariatu amarat al-insana bil'adl, sheria ya Uislamu imeamrisha mwanadamu kuwa mwadilifu, hata ma badanihi, awe mwadilifu mpaka katika mwili wake. Sheikh Uthaymeen nani Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alikuwa anavaa saa mkono wa kulia na kushoto kote, saa mbili mkono wa kulia na kushoto, Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Kuna wanachuoni ambao kuna kusimamia sunna, fikiria sunna sana, lakini Saleh al-Iraqi nani. Naam. Naam. Fa idha masha binalin wahidatin, kwa sababu pindi atapotembea na kiatu kimoja amevaa, warijili al-ukhra hafia, na mguu mwingine ukiwa uko peku, mguu chuma. Fa in kanat al-ardu haratan, ikiwa ardhi ina joto, au baridatan, au ina baridi sana, dhalama ar-rijla al-hafiyata, atadhulumu ule mguu ambao uko peku. Washari'atu jaat binnahi, na sheria imekuja jambo mzima la kukemea hivyo, ani dhulmi, katika jambo la dhulma. Kwa hiyo usifanye hivyo. Waqad nakala al-allama Ibn al-Qayyim fi kitabihi, na amenukuu maneno Ibn Qayyim fi kitabi, katika kitabu chake Tuhfatul Maududi, Tuhfatul Maudud, naam, Tuhfatul Maudud bi ahkamil Mauludi. Kitabu kinasimamia sana kuelezea masala ya mtoto, kuomba mtoto, na mzee mwanzoni, kauli mbiu ya watu wema ni nini, kutaka watu wapate watoto wengi, umuhimu kupata watoto wengi, kupata mtoto wa kike, mtoto wa kiume, jinsi ya sababu, njia zile za kufanya za kibinadamu kupata mtoto wa kiume, njia za kibinadamu kupata mtoto, watoto mapacha na kadhalika, njia za kufanya kibinadamu kupata mtoto mzuri mwenye sura mzuri, kadhalika, mambo mengi. Ala kulli hal, katika hayo kitabu hiki kizuri, haki za mtoto, baba, mambo ya hakika na kadhalika, kitabu hiki. Naam. Sasa anasema aminukuu Sheikh katika kitabu hiki, anasema aminukuu Ibn Qayyim katika kitabu chake hiki, an shaykhihi Ibn Taymiyyah, akimelezea shekhi wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahumullahu ta'ala, Allah awahurumie wote, kwa maana wasamee madhambi yao. Naam. Kalaman adhiman fi taqriri hadha, maneno mazuri yakielezea katika jambo hili, haithu qal, pale aliposema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea kunyoa panki, kaza, kiduku, yani akanyoa pahala kaacha pahala. Wal qaza, na maana ya kaza ayahlika ba'd ra'si sabiyi, au mtu mwingine tu sio sabi, kwa maana kunyoa baadhi ya kichwa, ukamnyoa kichwa cha mtoto. Hapa akizungumza mtoto, maana yake alikuwa haki za watoto na kadhalika kwenye hiyo nukuu. Kwa hiyo ni kunyoa baadhi ya kichwa cha mtoto upande kwenye nywele za kichwani, wayada ba'dahu, na akaacha baadhi ya kichwa. Qala shaykhuna, alisema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sheikh wetu, wa hadha min kamali mahabbati llahi wa rasulihi lil'adl, na huu ni ukamilifu wa Allah kupenda kwake Allah, yani mapenzi ya Allah kutaka uadilifu na mtume wake kufanya uadilifu mja. Fa innahu amara bihi hatta fi sha'ni al-insani ma'a nafsi, akaamrisha mpaka mwanadamu yeye mwenyewe ajifanyie uadilifu. Fanahahu an yahlika ba'd rasi, akakataza Allah na mtume wake kunyoa baadhi ya kichwa, wayatruka ba'dahu, na kuacha baadhi ya kichwa kuna nywele, ndio sema kiduku, panki na kuendelea, unga unga, li'annahu dhulmun liras, kwa sababu kunyoa pahala ukaacha pahala ni kukidhulumu kichwa. Haithu taraka ba'dahu kasia, kwa sababu ni kitendo cha kuacha baadhi ya nywele Baadhi ya kichwa kasia, kikiwa kimevaa, yani kwa maana kina nywele, wa ba'dahu aria, na kingine kikiwa uchi kimepigwa pala. Hii ni dhulma. Wa nadhiru hadha annahu naha anil julus baina ash-shamsi wadh-dhill, na kutaka ujue kwamba sheria bado inamhitajia mtu afanye uadilifu. Sheria imekataza mpaka mtu kukaa, ukakaa sehemu ambayo kuna nusu, kuna jua upande huu na nusu kuna kivuli, ukakaa sehemu hiyo, mtu amekataza. Mtume amekataza mtu kukaa ikiwa nusu ya mwili wako ipo kwenye kivuli na nusu ya mwili wako ipo kwenye jua. Sehemu hiyo mtu amekataza usikae. Kwa nini? Ndio Sheikh anasema fa innahu dhulmun, kwa sababu ni dhulma li baadhi badanihi, baadhi ya mwili wake, wa nadhiruhu, na mfano wake, naha ayamshi arrajulu fi na'lin wahida, amekataza mtu kutembea na kiatu kimoja katika vua vyote. Bal imma ayun'ilahuma, mamoja avae vyote, au yuhfiyahuma, au atembee pekupeku miguu chuma kwa miguu yote. Naam. Sasa hapo kuna faida ambayo Sheikh wayudhkaru anna Sheikh bin Baz rahimahullah saalahu sailun, Sheikh bin Baz mmoja katika waulizaji alimuuliza yeye, lau kanat an-nalu athaniya, je, ikiwa kiatu cha pili baidatan, kiko mbali, uniya khutwatan, inakusudiwa nipige hatua kadhaa, au khutwatain, au hatua mbili, je inafaa ilaiha binali wahid, je inafaa nivae kiatu kimoja hapa kisha nipige hatua mbili nivae kingine, inafaa? Tuangalie maneno ya Sheikh bin Baz rahimahullah, akasema faqala Sheikh in istata'ta, ikiwa utaweza, alla tukhalifa sunnata, usikhalifu sunna, usivae, walau bi khutwatin wahidatin faf'al, no hata hatua moja, kwamba ukivaa kiatu kimoja hapa inabidi upige hatua moja ndipo upate kiatu kingine uvae, kwa kukiuka sunna. Ikiwezekana usifanye hivyo, ni bora zaidi. Kuna hatua mbili za kupiga wewe viatu, vua ali usivae, nenda tembea peku, valia mbele. Sio kiatu kimoja valia hapa kisha walukaluka waenda kiatu kingine. Asema hiyo ikiwezekana kufanya ni bora kutofanya hivyo, usivae mpaka uvae vyote. Alhamdulillah, sunna tulisema kwa maana kuna haja sisi kujipinda zaidi katika jambo mzima la sunna, jambo mzima la sunna. Naam.